Kamili, lakini pia watu wanatembea.
Kwa jina naitwa Arafa Muhsin Juma, natokea maeneo ya Daraja Bovu.
Ndio. Daraja Bovu. UKHTI Arafa, kasida umeshawishiwa, labda kuna mtu kakushawishi, kutokana na jina lako yupo UKHTI Arafa, na wewe bwana unaweza ukaingia na wewe.
Hapana, sijashawishiwa. Na mwenyewe
Wewe mwenyewe ulijigundua vipi labda una kipaji cha kuimba kasida hadi kufikia ukasema sasa bora niende studio na mimi nianze kurekodi kasida?
nilikuwa mpenzi wa kusikiza kasa za Ukhti Dida, nikajikuta na mimi naingia kule. Nilikuwa karibu naye sana sana, zaidi ya sana
Ndio. Kwa hiyo UKHTI Dida ndio kama mfano kwako katika kuingiza katika hii tasnia ya kasida.
sana. Ndio,
Kwa mpaka sasa ulipoingia, kasida ambazo umeshazitoa ni ngapi?
ni nne tu,
Kasida nne. Miongoni mwa kasida hizo nne ni zote za ujumbe au za harusi pia?
nitasema tu za kawaida.
Ni za kawaida. Za kawaida vipi, za harusi zote ama ni za ujumbe zote?
Moja ni ya ujumbe,
Na tatu.
tatu ni moja ya wazoea, na moja ni kauli natoa, na moja ni 40 ni soma ya mtoto.
Basi katika hizo kasida zako nne, japo moja tuende angalau beti moja hapa. Kuna msikilizaji ananiambia hebu tumsikie kidogo, tuone kweli kipaji kipo, hajavamia fani ya watu. Moja kidogo tuweze kumsikia UKHTI Arafa akisoma hiyo kasida kwa haraka haraka, temu na kwenda moja kwa moja twenzetu.
Ndio nitafuta.
53, msikilizaji, dakika tunakwenda kwa UKHTI Arafa kutupatia kionjo chochote kile kwa kasida hizo tano, katika hizo kasida nne ambazo amezisoma, tuchague kasida ipi? Ndio.
Yasiyofaa ndani hutukia, kwa wetu weza waliotuoa, yaliyo mabaya hata kisheria yamekemewa, tuyawache haya. Hasira mbaya mbali mwazitoa, mwatuletea ndani kusumbua, msona haya waume jamia, tena mizigo nyi mwatutupia, kwa lipi baya.
Naam, mambo ni mazuri na kipaji tumeki.